Ndugu zangu katika iman, inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa, siku ya 9 katika mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, min a'dhami ayami hadhihi al-ashri, ni miongoni mwa siku ambayo ni bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja. Li'annahu yaumu maghfirati dhunub, kwa sababu ni siku ambayo watu wanasamehewa dhambi zao. Siku ya Arafa ni siku bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Kwa nini? Ni kwa sababu siku hii watu wanapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake huru kutokamana na moto, min yaumi arafata, kuliko siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah jalla fi ula anawaacha viumbe vyake, waja wake huru kutokamana na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya siku ya Arafa Allah anakuja karibu na viumbe vyake, anakuja karibu na waja wake. Alkaifiyatul majhula, vipi Allah anakuja karibu na waja wake? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua, sisi hatujui. Wasualu anhu bid'a, kuuliza vipi Allah anakuwa karibu na waja wake, huo itakuwa ni uzushi unautaka. Walimanu bihi wajib, lakini kuamini Allah anakuja karibu na viumbe vyake ni lazima kama Muislamu. Kwa sababu gani? Anayeyasema maneno haya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Allah amemtakasa aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anakuja karibu na waja wake. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha anajisifu Mwenyezi Mungu kwa malaika wake. Fayaqulu, anasema Allah, ma arada haula, wanataka nini viumbe hawa? Wanataka nini waja wangu hawa ambao wametoka nchi mbalimbali, wamewaacha wake zao, wamewaacha watoto wao, wameacha kazi zao, wamekuja kwenye ibada ya hija na hivi wapo kwenye viwanja vya Arafa. Allah anawauliza malaika wake, wanataka nini watu hawa? Aljawabu mahdhuf, jawabu hapa limefutwa, lakini jawabu lake hawakuja watu hawa isipokuwa wanatafuta msamaha wangu, wanatafuta ni wasamehe viumbe vyangu. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuelezea habari hiyo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1348. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Wayustahabu siyamu yaumi arafata lighairi lhaji, na imependekezwa kufunga siku ya 9, siku ya Arafa, lakini kwa yule ambaye hakubahatika kwenda kufanya ibada ya hija. Yule ambaye hakubahatika kwenda haji anatakiwa siku ya Arafa, siku ambayo ni ya 9 katika mwezi wa 12, aweze kuifunga hii siku ya Arafa. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila an saumi yaumi arafata, aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa. Qala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadiyata, inafuta madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao uliopo ndani yake.
Bila shaka siku hii ina fadhila na ubora mkubwa. Nani ambaye leo hana dhambi mpaka aiache hii siku asiifunge? Nani ambaye leo hatendi makosa mpaka aiache nafasi hii ya dhahabu impite? Kwa hiyo siku ambayo ni ya tisa, siku ambayo ni ya Arafa, ndani ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja, tunatakiwa tuifunge siku kama hii. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1162.